Aongezwe sita Uganda. Na ajue hiyo ni wapi? Hiyo ni Uganda. Na hii Uganda hawana Kenya, hawana Uganda Navy, hawana Navy. Hapa Kenya tuko na Kenya Navy. Lakini Museveni amelead for almost 40 years, bado hawana Navy, hawezi swim kwa maji. Huyo ndio mwenye anataka kupigana wa Kenya. Wenye tunaweza pia kanjo wa Kenya ama NYS. So nashangaa na hii wakati Museveni ni president, mwenye asimamia kupigana kwao ni kijana yake ambaye ni firstborn yake. Sa tukitoa wa Kenya, president akiuawa atauawa na kijana yake. Huyu ndio mwenye anaomba wa Kenya. Museveni pia anasema ati mimi mzee nitatangaza vitu officially kati ya Uganda na Kenya. Anasahau pesa yenye anafaa kukula yeye kama president ni pesa ya Magoba hapa MCA. Si 100 ya hapa ni 10,000 ya Uganda. Huyu ni mwenye anataka kupigana na Kenya. Museveni, Kenya si Uganda. Na Kenya huwezi tishia mtu venye unatishia wa Uganda. Kenya hata Raila Amolo Odinga hakuwa anaweza fungiwa na alikuwa opposition. Lakini Museveni ukiona opposition wake akiamua asubuhi anaenda kuchukuliwa huyu mtu, anachukuliwa kama raia. Yaani Museveni anatesa wa Uganda, na shangaa wa Uganda wajui maandamano ama haikuaje? Ile freedom hakuna Uganda. Na kama ni hivyo wa Uganda mchanuke. Hiyo nchi ni yenu. Nchi si ya Museveni. Museveni aache kutesa, aache kunyanyasa watu. So mimi naambia wa Uganda, mkuje tu, mkuje trip kidogo Kenya, muone venye Kenya kutakuwa. Coming 2027. Mkae tu one week, mrudi nayo huko. Museveni hata kama ananyonga wengine, wengine watabaki. Mr. Speaker, mtu ameleta mada hapa. Oginga Odinga alijaribu kukuwa rais, alishindwa. Baba yetu Raila Amolo Odinga akashindwa. Ati who is next? Who is next kushindwa? Si hatukuwa tunataka president. Mnafaa mjue hivyo. Juu tungekuwa tunataka, tungekuwa. Sisi tunawatengenezea, mkitaka kuharibu tunaingia. Sasa hii nyinyi mnapiga kelele hapa. Nyinyi ambaye mnapiga kelele. Hao ma CS ni wakina nani? Sisi tuliwapigia hii serikali kura. Hatukupigia hii serikali kura. Na coming 2027 tutawaambia, na nilizidi kusema hapa, mjue wenye wako wengi. Nawaambia hata leo ni Wakikuyu. Wa pili ni Waluhya. Watatu ni Wakale. Wanne ni Wajaluo, alafu Wakamba. Wewe unapiga siasa ya hakuna na hujui hata wewe ni namba ngapi? Hii Kenya hii unafaa ujue tena wenye wako wengi na wenye wako wachache na wenye wafanya hata kujulikana. Wachache kini katikati hapa. Ndio maana nawaambia coming 2027 Kalonzo Musyoka atawin. Na mjue hii coming 2027 kura ya Wakamba na watu wa Central na Wajaluo sisi tunapiga kublock kwa Kalonzo.
Wewe mara uende jogi bwana.
Maybe wewe peke yako ndio utapiga.
Wewe uende jogi bwana. Wacha kudanganya watu bwana.
Mimi nikiongea, mimi nikisema block, mimi nasema block ya mimi, bibi yangu, mama yangu, nyanya yangu.
Wacha kudanganya watu.
So sisi sina bibi wewe.
Wewe mera, idhi kawo kura to kanye? Idhi kawo kura to kanye? Nikech ndalo nodhi.
Spika, mimi sina maneno, chukua microphone yako.
Hiyo ni one term.
Kufanyia favor kwa sababu ya Dimples. 2027 tunachagua Babu Owino. Tunataka kijana mwenzetu ambaye alitusaidia kukula mchele huko State House, huko Parliament. Tutatembea na Babu Owino kama gavana wetu 2027. Ann Kagure akuja kwa deputy kama atake kwa MCA. Mada ingine, Nataka niongee mambo ya urais. Wanasema watu wa Nyanza walishindwa wakati wa Oginga Odinga, wakashindwa wakati wa Moi, wakashindwa wakati wa Kibaki, wakashindwa wakati wa Uhuru, wakashindwa wakati wa Ruto na watashindwa wakati wa Mtata. Nataka ni advice nyinyi watu wa Nyanza, mnaweza kuwa president, mnaweza toa president. Ninaona mko na viongozi wazuri wazuri, mnaweza toa president, ila ndo mkwe na president, inafaa mtoke kwa Mkale, mtoke kwa William Ruto. William Ruto tunamjua ni mtapeli, William Ruto tunajua ni muongo, alidanganya Gachagua, Gachagua akatumia 10 billion, after kutumia 10 billion akapeleka hiyo Munyoro. Hivyo hivyo ndo atafanya Oburu Odinga. Kama mko na hiyo plan, mnajidanganya ati mtasupport Ruto ndo nyinyi mko president 2032. Hiyo nayo mnadanganyana. Mambo ya 2032 mwachie sisi Gen Z. Sisi vijana ndo tunapanga mambo ya 2032. Mambo ya 2032 sisi ndo tunapanga. 2027 tunajua Ruto anaenda Sugoi, na ninaonea Ruto huruma. Ruto nakuonea huruma. Barabara za Sugoi hazina lami. Barabara za Sugoi hakuna hospitali huko Sugoi, security iko mbaya, na tunashangaa 2027 ukienda nyumbani utakaa wapi? Ruto tengeneza huko, Ruto tengeneza Sugoi, Sugoi ikuwe sawa sawa, tunataka kukuleta huko. Farouk Kibet mimi nitapelekwa shule. Ruto akienda Sugoi, Farouk Kibet anaenda shule. Ruto akienda Sugoi, Oscar Sudi anaenda shule. Ruto akienda Sugoi, Sakaja anaenda Western. Hii Kenya tunataka mabadiliko. Alafu ya 2032 Nelson Havi 2027 Nelson Havi, tafadhali, hiyo chao ya MP Westland ni yangu. Hiyo chao ya Westland achia mimi, kwa sababu number one, hiyo Westgate, after watu walibombiwa huko Westgate, Uhuru alitaka compensate hizo familia, wewe ukaenda court, mpaka saizi watu wa Westgate hawajakuwa compensated. Na hiyo ndo kazi mimi Okelele nitafanya. Nitaongea na watu wa Deep Sea, nitaongea na watu wote wa Westland wanichague niko MP. Namba yangu ni 0798.
Matiang'i hapa na huyo ndio the sixth, Bwana Spika. Bwana Spika, wacha nianze na mada ya Nyanza, Bwana Spika. Nimesikia wanasema Oginga Odinga alijaribu akaanguka, baba akajaribu hakupata. Sasa wakasema ni next. Bwana Spika, usisahau pia sisi tulijaribu 202 na hiyo ni Nyanza, Simeon Nyachae, na tukaanguka, Bwana Spika. Lakini mi nataka niambie Wakenya, Bwana Spika, saa hii sasa ndio tumekuja kama nyuki, Bwana Spika. Nyanza, Bwana Spika, tumebaki na kiongozi mmoja tu, na huyo kiongozi, Bwana Spika, saa hii ndio kusema, Bwana Spika. Na kama, Bwana Spika, kuna jamii haitaki hiyo kiongozi, anza kuhama mapema, Bwana Spika. Na kiongozi, Bwana Spika, si mwingine ni Dr. Matiang'i, Bwana Spika. Mimi naambia Dr. Matiang'i, Spika, unajua hii uongozi ni kibali na baraka, Bwana Spika. Na watu wengine, Bwana Spika, wamekuwa wakianguka kwa uongozi sababu hakuna bahati, Bwana Spika. Sisi kama Wakisii tuko na bahati, Bwana Spika, na tumepakwa mafuta, Bwana Spika. Unajua ndugu zangu wa Nyanza walifanya makosa moja, Bwana Spika. Hawajui nani anapeana uongozi. Uongozi inapeanwa na Mount Kenya, Bwana Spika. Na sisi tunaenda kupewa uongozi na Mount Kenya. Wao walikuwa wanajaribu bila Mount Kenya, ndio sababu hawakuwa wanapata. Saa hii sasa tumepakwa mafuta na Mount Kenya. Hata mkibweka bweka hapa, hiyo ni hot air, Bwana Spika. Saa hii, Bwana Spika, 2027 asubuhi na mapema Matiang'i amekula Biblia hapa Talanta Stadium. Mimi nafurahia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, uwanja unajenga inaitwa Talanta Stadium. Congratulations. Hapo ndio tunaapisha Matiang'i asubuhi na mapema, Bwana Spika. So mimi naambia ndugu zangu za Nyanza, Saa hii muko na chance mukuje mtusupport, lakini kama mutaki, kaa na kura yenu. Mimi nawaambia for free na si tafadhali, sababu bwana Spika, hatuwezi pembeleza watu kuja uongozi ndio hii hawataki. Saa zile tumechukua ndio wanaweza kutusumbua. So ndugu zangu za Nyanza, William Ruto hawezi wasaidia 2027. Sisi ndio jirani zenu, na kama hamutaki sisi mtuambie mapema, sisi tumejipanga, muko nyuma yetu. Sasa wenye wataka nyuma yetu, shauri yenu.
Huyu ni Mluya, huyu ni Mluya.
So mimi naambia watu wa Nyanza, Matiang'i ndio kingpin sahihi wa kusema Nyanza, bwana Spika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na kama hutaki Matiang'i hama Nyanza, ena nchi yako.
Sisi hapana pinga. Hapana pinga.
Mimi naambia watu wa Nyanza saa hii, kama hutaki Matiang'i hama Nyanza, sababu saa hii Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza. Thank you very much.
Thank you, Walter.
Mimi ni Raila the Son and the Holy Spirit. Ruto naye ni amen. Na mimi venye mnaniona hapa, aspirant Orera Ward 2027. Na nimesikia Bwana Nuru akinishinda na jinyonga. Nuru Okanga akinishinda kwa debe na jinyonga ama najitumbukiza kwa choo. Nimeapa. Nuru Maloba Okanga Mbeumo akinishinda na jinyonga ama najitumbukiza kwa choo. Nimewaambia atanishinda aje na hana hili. Atataka kura ya watu na yeye hana yake. Mimi 2027 naenda kuwa MCA wa Orera Ward. Na nimeongea na sitting MCA. Nimeongea na yeye. Anaitwa Osama. Nimeongea na sasa hii. Yes, sasa ni Osama Mbeumo na Nywele Sauce. Na mimi naenda kuwashinda. Alafu nimesikia swali lingine hapa. Ati yo nani ataingiza Wajaluo kwa kiti? Ati Wajaluo watarudi kwa debe. Ati watarudi kwa president. My friend, si wale watu walituambia ni Raila ndio wako wanataka. 2032 Nywele Sosa kwa debe na Rigathi Gachagua. Koseni kunipigia mtajua kwa umbwa ni nje. 2027. Kwa sababu gani naenda kusimama president 2032? Kwa sababu ya kitu moja. Ile kitu inafanya na kitu ya Rigathi Gachagua anafanya ni kitu moja, inafanana. Rigathi Gachagua anatetea watu wa koti kubwa na mimi natetea watu wa Nyanza, koti ndogo. Shida iko wapi? Sisi wote ni wa kabila. Rigathi Gachagua ni mkabila, anaongea Muriega. Mimi ni kabila, lakini mimi at least naongea Kiswahili. Kwa hivyo mimi nishashinda Rigathi Gachagua kidogo. Kwa hivyo 2032 wacheni kwanza nichukue hii MCA ya 2027. Na mimi niliambia watu wa Orera Ward, ajenda yangu ni tatu. Msinidai kitu yoyote. Msiseme ati sifanyi kazi. Ajenda yangu ni tatu. Ajenda ya kwanza, nikikuwa tu MCA wa Orera Ward, juu niliona mwenye na compete naye alinunulia watu wa Orera Ward kisiagi. Naenda kuwekea kila mtu kisiagi yake. Kisiagi, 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 kisiagi. Hiyo ni agenda number 1. Agenda number 2. Agenda number 2. Agenda number 2 ya watu wa Orera Ward. Nikikuwa bado najiintroduce. Nikikuwa tu MCA wa Orera Ward. Kitu ya pili, lazima watu wa Orera Ward wanyoe ndefu. Wote wanyoe ndefu. Kitu ya tatu, msinigombanize sana, naenda kutafuta pesa ya kusimama na Rigathi Gachagua 2032. Nimetoka hapo. Nakimbia mbio kwa mada. Nimesikia president wa Uganda ametutishia ati anataka kuchukua Indian Ocean. My friend, mimi nataka kuambia huyu mzee, umejua tumezoeana sana mpaka madharau yameanza kuingia. Mimi siwezi argue na mtu wa Uganda, mtu mwenye amesoma sana, amefika class 7. Na mimi nataka niwaambie watu wa Uganda, muachane na Kenya kabisa. William Samoei Ruto ile siku atakasirika. Umejua mjui William Samoei Ruto? Kama huko nini huko Haiti ndio Ruto alikasirika akapeleka tu ma traffic police. Ikapiga watu hadi ikafukuza kila mtu akawekewa ni curfew. Sasa hapa Uganda tukileta Kenya police, kama hii ni traffic police, wenye wajui vita, wenye wanafanyia tu gari hivi hivi hivi, walipiga watu wa Haiti.
Mpaka watu wakatoroka na kanjo moja moja. Tuliweka kanjo moja moja, tukaweka mpaka my friend NYS kanjo na traffic police. Hao wenye wanajua tu kufanyia gari hivi. Na ndio watu wa Haiti walitoroka, wakawekea curfew. William Samoei Ruto sahi akichukua tu mapolisi lori moja na achukua business community kama sisi na rungu za kutoka nini Congo Forest, ile yenye hata kupiga nayo mtu haiwezi vunjika, atuingize hapa Uganda, zile ng'ombe za nani zitarudi hapa Kenya zote. Kwa hivyo mimi nataka kuambia huyo mzee asituzoee, kwa sababu hata sisi Kenya hakuna kitu tunategemea kwa wa Uganda. Ile country yenye naweza sifu ni Tanzania. Tanzania ndio country yenye Kigoma tunaweza kufa sisi, kwa sababu Kenya mboga inatoka Tanzania, mboga yoyote inatoka Tanzania, kitunguu inatoka Tanzania, nyanya inatoka Tanzania, kila kitu, maragwe, yellow beans inatoka Uganda, nini Tanzania, hadi njae inatoka Tanzania. Mimi nasikia Mr. Speaker, mtu anabishana hapa anasema ati mboga inatoka Tanzania nini? Wewe unataka itoke wapi na huku kwa gunia miaka nenda rudi? Unalima saa ngapi? We kubali ulishwe. Alafu watu kama hao pia Speaker wanalitanga mada za ufala hapa. Ati economy ya Kenya ni mbaya. Economy ya Kenya ni mbaya. Wewe una contribute economy ya Kenya na nini? Kwa gunia hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mr. Speaker, mtu hana shilingi moja. Sheria ya Kenya inasema mtu mwenye ana earn less than $1 per day, huyo ndio maskini. Na huyo pia unasikia anatoa mada ati uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya aje my friend? Ukitaka uchumi kuwe mbaya na ulalamike, toka hapa enda nyumbani, lima mahindi, toa gunia 10 kwa shamba. Sema uchumi ni mbaya kwa sababu niko na mahindi gunia 10 na serikali hawataki kununua. Hiyo tunaweza kuunderstand. Lakini mambo ya kupiga kelele kwa gunia hapa, my friend, you are wasting your time. Mada ya pili, Mr. Speaker, nimesikia mtu anasema hapa mambo ya governor. Hiyo maneno tulimalizana nayo kitambo sana. Hiyo ni maneno tulimalizana nayo kitambo. Mimi nilisema hii Kenya, governor ya Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio heartbeat ya Kenya. Nairobi inafaa tuchague mtu mfanyikazi. Tulichagua Evans Kidero, ndugu yangu, akapanda nyazi pale Mombasa Road. Tukachagua Mike Mbuvi Sonko, pesa yote akanunua nayo nyororo akafunga kwa shingo, ni kama ng'ombe. Tukakuja wakatupea mwingine alikuwa anaitwa Anka, alikuwa anaitwa nani? Kananu. Yaani Kenya imekuwa dustbin mpaka Mkamba anakuwa governor. Kananu alikuwa Meru. Meru mwenye hajui Kiswahili alipata kiti ya governor Nairobi na yake. Kananu akakuja hapa. Kananu akakuwa Kananu. Mimi nilishasema Nairobi hatuamini watu wenye wana mabwana na watu wenye wana nini na mabibi.
Malizia.
Hiyo ndio kitu tumesema. Sakaja tumemchagua, ameweka meno za silver kwa meno, anapigwa kwa pombe, pesa ya Nairobi ndio anaweka nayo silver kwa meno, ana replace nayo meno. Mimi nataka kuambia hii Nairobi, mimi sitaamini mtu mwenye hajui kulala uchi, mtu mwenye analala na longi ya jeans Januari to Januari.
Malizia.
Agnes Kagure, kuja utuokoe Nairobi, kuja utuokoe Nairobi, kuja utuokoe Nairobi. Wewe ndio mama mwenye anaweza tuokoa Nairobi. Nairobi inataka mfanyi biashara. Au wenye mnachaguanga wanajua biashara. Mike Mbuvi Sonko anaweza fanya biashara gani? Biashara ya kuuza chain kwa shingo. Kwani si ni ng'ombe? Mwingine ati mfanyi biashara, ati anafanya mbwekse mbwekse. Na meno pesa yetu ndiyo ananunua nayo meno akishapigwa kwa pombe.
Ati mbwekse mbwekse.
Mwingine zidi Kananu. Akishakula jaba ameshiba, amelewa, anachukua pesa yetu. Ananunua nayo nyumba ya kulala. Sisi hapa Nairobi tumesema raundi hii Agnes Kagure ndiye atakuja kutuokoa hii shida. Kwa sababu Agnes Kagure ndio mfanyibiashara Kenya mzima. Na ndiye anajua shida ya watu wa Nairobi.
Haya. Moria.
Siasa yenye itakusaidia. Siasa yenye unauliza eti utapewa rungu ama utapewa tear gas haiwezi kukusaidia. Tuangalieni siasa yenye tunapiga. Na mimi nataka kuambia Nimesikia Museveni anataka Indian Ocean. Na sisi kama Wakenya hatunanga shida. Na sisi sio wachoyo, Mr. Speaker. So nataka kuambia Museveni, kama uko serious kweli unataka Indian Ocean, kuja tukupee. Na ukipatikana tena hatutakuwa Wakenya. Hiyo Indian Ocean yenye unataka, tutakuingiza ndani, tukiona kichwa chako nje tunakata. Umesumbua watu sana. Huyu mzee amesumbua watu sana. Eti Museveni anataka kudictate watu wa Kenya. Anataka kucontrol watu wa Kenya kama nani? Kama Uganda ndiye ameweka watu na njaa. Ameweka watu wanaumia. Then anataka kukuja tena Kenya achukue Indian Ocean. Tutakuingiza kwa hiyo Indian Ocean. Tutakuingiza, hata miaka yako ishafika, unafaa kuenda mbinguni. Watu kama hao wanafaa waende mbinguni. Mnasumbua. Na watu wabaya wakufangi, wazuri ndio wanakufanga. Huyu Museveni amekula miaka. Shetani akikuja, shetani anarudi tu. Shetani anakuja, Museveni akitoa macho, inasua hadi shetani. So tunataka kukwambia Museveni, your days are numbered. Sijui hata Christmas utaona. Juu watu wenye wameenda juu wanakuhitaji, au ni marika yako, unafaa kukaa nao huko juu. Unasumbua watu. Bobi Wine hapa ni unamsumbua Bobi Wine. So mimi nataka kukuambia ya kwamba don't dare with Kenyans, don't play with Kenyans, don't dare us. We are warning you, don't dare us. Kama una dictate watu wa Tanzania, dictate watu wa Tanzania. Na mimi nataka kusema hivi, watu wa Nyanza hakuna mtu ako kwa broad based government. Broad based government ni ya watu wa Uganda na Tanzania. Kenya hakuna kitu kama broad based government. Hakuna. Na William Samoei Ruto, naona umeshika watu wa Nyanza sana. Watu wa Nyanza hawana kura. Hawananga kura na wapigangi. Siku ya kupiga wanaenda kulewa.
Kabisa woria.
Then sahi wanakudanganya eti wamekushikilia. Kuna watu wamekushikilia hapo. Hao watu watakuruka, si hata kukuruka, watapiga kura. Hawapigangi. Sisi kama Wakikuyu ndio tunapiga kura. Rudi kwetu. Rudi kwetu.
Wewe ni Mkikuyu.
Hao Wakikuyu wenye wanadharuriwa, hawa ndio watu wanaekanga serikali.
Kumbe haukuwa mtu wa Siaya.
Hawa ndio watu wanaekanga serikali bwana. Mwache uchoyo na Wakikuyu.
Kumbe haukuwa mtu wa Siaya.
Eh? Eti muna support government na mwili yenu yote na hata maendeleo hakuna Siaya County.
Ah,
Siaya County hakuna maendeleo.
wewe si Jaluo wewe.
So mi nataka
Kuongelesha Siaya na wewe si Mjaluo.
kuambia watu wa Nyanza, mwache kusupport William Samoei Ruto, ni kama nini ndio first people kuingia kwa government. Wakikuyu mnajua wako na nini, wako na parastatal ngapi hapo hivyo? Eh? Wamepewa macheo hapo kwa government ya William Samoei Ruto. Na wapigi kifua, nyinyi mmepewa tu mbili, eti finance na energy yenye mnanyang'anywa kesho. Mnapiga kelele hata watu wapumziki. Mnanyang'anywa. Hizo stima hakuna Luo Nyanza, hakuna. Yenye iko huko ni solar na hata walipi. Solar ndio iko Luo Nyanza. So tunaambia watu wa Jaluo, malida zetu, kama mmepewa mandate ya kusimamia watu wetu, mpeleke maendeleo huko na mpeleke stima. Ya mwisho nataka kusema hivi. Sisi mtu atatuongoza Luoland na mtu anasaidia watu Luoland ni PS Raymond Omolo. Huyo ndio mtu anasaidia Wajaluo. Na naona watu wanaenda kwa kona fulani, sasa hivi wanataka kumpiga vita. Tutasimama na PS Raymond Omolo. Huyo ndio mtu wa mama wanamlililia. Huyo ndio mtu anajengea wajane. Nyinyi mko wapi? Wakina Mbadi wako hapo tu. Mwambie tu kukodoa macho kama ya simba yenye kona mimba. Lakini kazi anafanya hakuna. Hakuna kazi anafanya. So nikimalizia, nataka kuambia jamii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya mko wengi sana. Mko wengi lakini ujinga pia iko kwa akili. Munafaa kuangalia mbele. Munafaa kuangalia mbele.
Ongea na Wakikuyu.
Munafaa kuangalia mbele. Nataka kuambia jamii ya Waluhya ya kwamba muangalie mbele. Muangalie mbele.
Bwana Wakisii bwana.
Saa hii naona mtu mwenye ako hapo mbele ni George Natembeya.
Fika time.
Lakini unapata wanapinga John Natembeya. Waluya wamepotea ndio hao hapa. Wanapinga John Natembeya. Na huyu ndio mtu anaweza change nini Western. Huyu ndio mtu kama hajasimama 2027 hatutapiga kura kama Wakenya. John Natembeya ndio lazima asimame kama president. Na kama hajasimama, Wakenya kuna kupiga kura Kenya. John Natembeya ndio kila mtu atafuata. Huyo ndio mtu ako na maono mazuri na sisi kama mavijana. Lakini kama utapiga John Natembeya, unaenda kwenu ama unaenda Uganda. Asante sana Mr. Speaker.
Mazoeano imekuwa tu tena sana na Museveni. Na nataka na unajua Museveni alianza kutuhangaisha na Migingo. Sasa hii Museveni anaona Raila Amolo Odinga amekufa. Sasa hii tena ameinua tena mabega, anataka kuanza kupigana na Kenya. Museveni, wacha tukuambie, sisi hatutakubali uchukue Indian Ocean, hatutakubali. Na Museveni tunakuambia, na usifikiri Raila amekufa. Sisi tuko na sisi tutaongea. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Museveni, usijaribu wa Kenya. Wacha kujaribu wa Kenya. Na wa Kenya sisi huwa hatunyamazi. Wacha vile umenyamazisha watu wako huko huko Uganda. Sisi wa Kenya hapa tunaongea na tunakuambia Museveni, koma, koma Kenya, koma kama vile ulikoma matiti ya mamako. Wachana na Kenya kabisa. Wachana na Kenya Museveni. Huko unajaribu kupigana na Kenya na vile unapigana na Kenya hutaweza. Usione wa Kenya wamenyamaza. Kwa hivyo sisi hatutakubali, hatutakubali. Tuone unajaribu kufurugana na sisi. Hiyo hatutakubali. Na ukitaka kujua Kenya ni mbaya, uliza Idi Amin. Aliletewa tu AP peke yake. Sisi naye tujui tutakuletea nini. Kwa hivyo tunasema hivi, Museveni amezoea wa Kenya. Na hii kuzoea wa Kenya, saa hii tumesema tutasimama na tutakataa. Na kama Museveni unafikiri Kenya ni mchezo, hapa ndani kuna Waganda wengi. Na hata wamenyang'anya wadada wetu hapa kazi. Wameenda mishahara, wadada wetu wanataka walipwe 10,000 au wanachukua 4,000 na 5,000. Kwa hivyo hiyo bado tumenyamaza tu kama Wakenya. Kwa hivyo tunakuambia Museveni, wakati unaanza kupigana na Wakenya, jua kuna watu wako wako hapa ndani ya taifa la Kenya na wataumia. Kama vile nilisema hapa hivi, Wakenya vile walianza kupigana na Tanzania, kulikuwa na Wakenya kule Tanzania na Wakenya wakabaki wanaumia kule Tanzania. Kwa hivyo unaanza, jua hautaweza kumaliza. Ingine nataka niseme hivi, ninasikia wanasema ati vile Raila, ati Oginga Odinga hakuweza kuchukua urais na Raila pia hajaweza kuchukua urais. Ndugu yangu, acha nikuambie, na nataka tu nikukumbushe kabisa, Oginga Odinga yeye alikuwa na roho ya utu, na kama ingekuwa ni Kenyatta, Oginga Odinga na amewekwa ndani, Kenyatta angekwamilia hiyo kiti. Na ndo unakuja unapata, kwa sababu Oginga Odinga hakutaka kitu inaitwa ulafi, ama hakutaka kitu, yani hakutaka jina lake liweze kuharibika. Alinyenyekea chini ya kiongozi wake. Sasa hata kama Raila Amolo Odinga alichukua urais, ni kunyang'anywa, alinyang'anywa. Hawa watu wa mlima, hawa watu wa mlima wenye walianza kuambia watoto wao, Raila Amolo Odinga akichukua urais mtatembea na vinyasa. Raila Amolo Odinga akichukua urais sijui nini. Mimi nasema mtu wa mlima ndo mtu wa kulaumiwa. Mtu wa mlima ndo mtu amenyang'anya Raila Amolo Odinga ushindi. Mimi hata nashangaa nikiona wanapeleka matako zimeparara pale Bondo. Nashangaa sana. Nashangaa. Nashangaa nikiona wanapeleka huko kwenda kudanganya. Hawa watu wa mlima hawa. Hawa watu wa mlima wametishia Raila Amolo Odinga. Hawa watu wa mlima ndo walinyima Raila Amolo Odinga ushindi. Hawa watu wa mlima si watu wa kufanya marafiki. Hata huyu Kalonzo mnaona amekuwa wheelbarrow ya Gachagua na atakuwa wheelbarrow, siwadanganyi. Atakuwa anasukumwa vile Gachagua anataka ndo Kalonzo atakuwa anafanya. Na akijaribu kuleta mchezo anatishiwa atamuimpeach. Na hiyo ndo kitu iko. Kwa hivyo kama Gachagua saa hii yeye bado hajaform government, lakini ameshachukua 50%. What about wakishachukua serikali? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, Kama mnaweka akili zenyu kwa watu wa mlima, my dear friend, mtabaki kukuwa slaves, mtakuwa slave miaka nenda miaka rudi. Na mimi nasema Mluya ama Mjaluo mwenye anaenda kwanza kuinamia ati wa Kikuyu, bwana, mimi rent nalipa, ninalipa rent au hanilipii? Na mimi nasema sita beg Mkikuyu, hanilipii rent. Hata naona wakinitukana kwa comment, na mimi ninawaambia mimi ninalipa rent. Na nyinyi, na ukiangalia kuna Wakikuyu, kuna Wakikuyu wanalala mpaka hapa kwa viwanja, wanalala kwa bus station. Mbona hawasaidii Wakikuyu wenzao? Na wanalala bus station, wanalala kwa viwanja, wanalala nje ya hoteli. Mbona hawasaidii Wakikuyu wao wenyewe? Wanakuja kusema wanatusaidia. Bwana, nawaambia hamutatulalia na tutawaambia ukweli. Kama mlisaidia Raila kuwa president, bado kuna watu na kuna watu na tunasema Mkikuyu ndio kuwa rais 100 years.
Pole kama walikosea.
Uongozi tuko na gavana ambaye ni Bwana Sakaja. Hivi sasa yeye ndio gavana mpaka 2027. Na mimi nataka niseme hivi. Viongozi ambao tumewachagua, viongozi ambao wamechaguliwa katika mji wa Nairobi, nataka niwapashe kwamba yule kiongozi mtarajiwa katika Nairobi hii ambaye atatuwezesha tuwe na uongozi bora zaidi ni Bwana Babu Owino.
Yes.
Bwana Babu Owino ni kiongozi msupavu, kiongozi ambaye ana ujasiri, kiongozi ambaye akizungumza mbele ya watu unaona kweli huyu ni kiongozi. Kwa hivyo Babu kutokana na umaarufu ambaye ametengeza katika mji huu, mji wa Nairobi, kijana ambaye anachukua muda wake wakati vijana wenzangu wako katika barabarani, akaweza kujiunga na vijana na ameweza kufanya mengi sana katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, nina uhakika na nina habari kwamba kila mmoja na candidate wake, lakini kwangu mimi yule ambaye atachaguliwa kama kiongozi, kama gavana wa Nairobi ni Bwana Babu Owino. Babu Owino ni kiongozi msupavu. Kwa hivyo Nairobi, msije mkadanganywa na mtu yeyote kwamba ati Babu akisimama wasimame wawili na Bwana Sakaja ati huenda wenzetu wa kutoka kule Mount Kenya wakaibuka na ushindi. Urongo mtupu. Usije ukadanganywa na mtu, na wewe usije hapa na propaganda kwa kudanganya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi mimi nawaomba sana kwa heshima na taadhima, muweze kujua kwamba viongozi ambao wamesaidia wananchi, wameonekana, ambao wako na track record. Bwana Babu Owino, tunakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu akuwezeshe uwe na maisha marefu. Siku inayokuja ikiwa utachaguliwa kama gavana wa Nairobi, tutakuombea mengi. Jambo lingine, Bwana Museveni, wewe naona kwamba umefika mwisho. Umefika mwisho, manake wewe umetuletea shida sana katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa umeanza kututishia kwamba utaweza kuchukua ocean. By the way, sijui ni mbinu gani ambayo utakayotumia kuchukua ocean. Lakini nataka nikwambie hivi, usifikirie kwamba sisi ni wanyonge sana vile unavyofikiria. Sisi sio wanyonge, na nchi ya Jamhuri ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa dunia nzima. Wewe ukijaribu, wakati wa Kibaki umetutatiza tena, tena sana katika kule laitwaje kule Migingo. Yani wewe yani sijui Museveni mtu aina gani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tuwe na heshima, tupatie heshima katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Usituletee shida. Sisi tunajua kwamba nchi ya Jamhuri ya Kenya inaongozwa na Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe ukifikiria kwamba wewe ni mwanaume kamili, jaribu. Nikimalizia katika uongozi wa Nyanza tuko na viongozi wengi tena sana. Mimi hata nashangaa mwaja hapa na mnajadili kwenye swala la kiongozi ambaye atakachukua usukani kule Nyanza, ambaye atakuwa kama kingpin.
Tuko na viongozi wengi tena sana. Hata wakati wa Raila Odinga, wakati huo kulikuwa na viongozi wengi tena sana, na wao hawakutarajia kwamba Raila atakayechukua uongozi kama kingpin wa Nyanza. Na tukaja waliotarajia wakati huo hawakuweza kupata nafasi. Ni Raila Odinga alikuja akaibuka na ushindi na akawa kingpin wa Nyanza. Hivi sasa tuko na viongozi barubaru. Bwana Babu Owino, nakuaminia wewe utakuja kuibuka na ushindi kubwa sana sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe uwe na maisha marefu bwana mkubwa.
Amen. Wewe pinga nini? Wewe.
Asante sana.
Ongea wanawa. Wewe unapinga nini?
Kama unadhani ya kwamba Wajaluo watakufuata, utasimama utuambie Wajaluo msaidieni. Huwezi kuwa kingpin unasaidia Wakikuyu na kabila ingine. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Sasa tumekuwa wajanja. Ati wewe unataka kuwa kingpin, utaki Wajaluo. Sasa kingpin, my friend, Mjaluo amejanjaruka raundi. Na yoyote anataka kuwa kingpin, kingpin isaidie Wajaluo. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira na hali ya Mjaluo. Kingpin, simama juu ya kitanda yako na bibi yako na watoto wako. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira ya hali ya uchochole kule Luo Nyanza. Unapata wengine hapa, wengine yani Mbadi amesaidiwa na Mheshimiwa marehemu Raila Odinga. Wandayi amesaidiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. But hao watu wamegeuka kikaragosi. Hakuna hata faida lolote ambayo tunavuna ndani ya serikali William Ruto. But mtu atasimama hapa two term. Two term ya nini? Unakula kwa Mbadi unatuambia two term. Wewe kama waziri wa fedha, Wajaluo wangapi umepea pesa ya loan? Wewe kama waziri wa kawe, ni Wajaluo wangapi umeajiri kwa sekta ya kawe? Then unatuambia contract umepea girlfriend zako na boyfriend zako, then unatuambia unataka kuwa kingpin. Kingpin, enda kuwe juu ya kitanda yako na bibi yako bwana. 2027 sisi kama jamii hatutachagua sycophant na praise and worship na flower girl na flower boy people like Gladys Wanga. Hii hatuwezi. Hatuwezi. Wanga ni wash wash. Mtu ambaye ni mwanakwaya.
Wewe
Bwana. Hii hatutaruhusu.
unaweza uliwa
Hii hatutaruhusu. So
maguu malizana haya.
2027, ninarudia
Wasala algode.
2027, sisi kama jamii hatutakubali ya kwamba uliwachwa kwa serikali na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini serikali hilo hakuna chochote ambacho tunaweza vuna kama jamii.
Ai
Ati wewe kazi yako ni kutembea every weekend uko na chopa, every weekend unatembea na magari kubwa kubwa, then unatuambia kwamba tuliwachwa kwa serikali. Ndio uliwachwa kwa serikali, lakini sisi kama vijana wa Luo Nyanza na wamama wa Luo Nyanza, kiongozi wetu ni moja, ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo Wuok Kanyipir.
good bam God.
Kiongozi wetu ni moja Luo Nyanza.
Semeni kila kitu ni sawa.
2027 kuanzia saa hii na kuenda mbele, nataka kusema hivi, hatutakubali kiongozi wowote, aidha wewe ni governor, wewe ni mbunge, wewe ni minister, wewe ni nani, unapanga ya kwamba sisi kama Wajaluo sasa tutumike kwa niaba yako. We cannot allow you. Na hatutakubali kitu kama hiyo. Hii hatutakubali. Sisi kama vijana kutoka Luo Nyanza, kiongozi wetu ambaye tumeidentify ambaye anaweza badilisha maisha yetu ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Hatutakubali mambo ya goons. Mtu ambaye anaongoza goons anataka kuwa kiongozi wa Jaluo, tunaenda naye wapi?
Uganda pingira logo hiki muka wuo.
Hatutakubali kuongozwa na goons Luo Nyanza. Hii hatutakubali. 2027 kuanzia sasa 2025, 2026, 2027 na kuenda mbele, hatutaruhusu kuongozwa na goons. Tunataka kiongozi ambaye ni mpole kama Daktari Raymond Omolo.
Ujasumbi.
Omolo zungumuzi, lakini Omolo anasaidia jamii.
Good bam God.
Hatutakubali kudanganywa na kina John Mbadi. Mbadi amesaidia nani? Wandayi amesaidia nani? My friend, wakati ni wa vijana kutoka Luo Nyanza.
Wale ambao wamezoea maandamano na kununua vijana kupiga watu kwa matanga, muende mnunue watoto wenu wapige watu kwa matanga. Sisi kiongozi wetu ni Daktari Raymond Omolo Wuka Nyipir.
Kunyasumi.
Mtu ambaye ana vita na wanasiasa wengine, mtu ambaye ana uchochezi na wengine, mtu ambaye ana ukabila, kiongozi ambaye analisha Wajaluo.
Urubamgo.
Haya sasa ni
Then mtu anatuambia hapa, tafadhali Deno, mtu anatuambia hapa ati yeye anataka kuwa kiongozi wa Jaluo. Utakuwaje kiongozi wa Jaluo utaki Wajaluo wenzako? Itakuwaje? My friend, sisi kama jamii, ninarudia kama kijana mdogo, kiongozi wetu, kiongozi wa vijana wa Jaluo, kiongozi wa wamama ni Daktari Raymond Omolo.
Kurugodo. Kinyo kalo pachiel. Wangni.
Wewe ngoja kwanza, kiongozi wetu ni moja sahihi. Hatutakubali my friend. Wajaluo wamechanuka na tumejanjaruka. Rungu na mawe tumewachia wale wengine. Sasa tutaki vita. Luo Nyanza tunataka maendeleo, na kiongozi wa maendeleo, kiongozi wa mabadiliko, kiongozi dawa ya umaskini Luo Nyanza ni Daktari Raymond Omolo. Jambo langu ya pili, nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, it is high time pia utoe makucha.
Apite Homa Bay.
Wakati imefika wewe Natembeya, toa makucha yako.
Sasa umeanza kuongea.
Wacha kupangwa. Lazima tupangane Natembeya. Mambo ya kupangwa na Kalonzo wachana nayo Natembeya. Mambo ya kupangwa na Gachagua wachana nayo. Mambo ya kupangwa na wengine wachana nayo. Nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, wakati ni sasa.
Kwani nikimsapoti tena mnani
Wakati ni sasa Muluya kukuwa rais wa Kenya. Wakati ni sasa Muluya kuongoza taifa la Kenya 2027, na kiongozi ambaye anaweza kuongoza Kenya ni Excellency George Natembeya.
Ochietho.
Hapa tubanduki. So wakati nataka niambie governor, governor wacha kupangwa na Kalonzo. Governor wacha kupangwa na Gachagua. Gachagua ndiye adui ya Mkenya, governor. Wacha kudanganya na Natembeya. Haya ndio ucheze kwa mlango ya mama yako bwana. Adui ya Mkenya ni Gachagua. Hiyo siwezi ogopa kusema. Adui ya Mkenya ni Mheshimiwa Gachagua. So Mheshimiwa Governor, wachana na mambo ya kukaa na Gachagua kwa meza.
Wewe ngu ndio
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa. Jambo la kusekana moja, Mheshimiwa Spika. Nataka nionye ule mzee wa Uganda. Kama unataka kukufa, kufa polepole. Wachana mambo ya baridi. Museveni, umetuzoea muda mrefu. Mambo ya Kenya, wachana na Kenya. Bahari Hindi na Uganda, hakuna mahali Bahari Hindi inakutana na Uganda. Bahari Hindi na Uganda hakuna mahali inakutana. Museveni, kama umeshika vitu zako imekutosha mkono, jaribu sisi wa Kenya. Hatuna kubembeleza wewe mzee. Umesumbua ya Uganda, sasa umemea pembe, umepea mwanao mkuu wa jeshi. My friend Museveni, sisi kama wa Kenya, kama kuna mtu ambaye anakuhusia Kenya, tutakunyonga.
Ai. Hapo na tuko na wewe.
Kwa sababu gani? Wakati vijana walikuwa naenda maandamano, wanaandamania uongozi bora, tulikuwa na jamaa wa Madimples, alikuwa analipa vijana akiwapatia rungu na 1,000, wengine wanapewa 2,000 kwenda kuharibu mali ya watu pale Nairobi, pale CBD. Na kwa hiyo maandamano tuliona outcome, au goons wa Sakaja au vijana wa Sakaja waliiba na kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo Sakaja, hiyo ni njia moja inaonyesha wewe si kiongozi, wewe una sponsor, wewe ndo king of goons hii Kenya, wewe ndo una sponsor uharibifu ya mali hii Kenya. Kwa hivyo wewe 2027 unaenda nyumbani. Hatuwezi kuwa na mkora ambaye anachangia kwa kuharibu mali ya watu. Unajua hii nchi mali ya watu ikiharibiwa hakuwezi kuwa na maendeleo, kwa sababu hali ya umaskini ikiwa juu, hata country kuendelea ni ngumu. So Sakaja, sijui kama ulipitia shule ama shule ndo ilipitia juu yako. Je, unajua hiyo? Unajua ukiharibu mali ya watu nchi haiwezi endelea. Hapo kuna 2.3 billion zenye zilipotea kwa sababu ya huo king of goons, huo Sakaja, huo Burukenge. Wewe unaenda nyumbani, hiyo gap ya gavana mtu mwingine atachukua, lakini si Sakaja na si Ann Kagure. Ann Kagure, we pia una track record ya maendeleo, kubaia vijana viatu ya football na kupeana basi watu waende kwa baba.
Hiyo imaanishi ati umetosha mboga upewe kura tena. Hatukukuchagua utupeleke kwa baba. Tulikuchagua utufanyie maendeleo na utufanyie kazi. Ukitaka uchaguliwe wewe usaidie mama mboga na ukuja hapo kwa uwanja uchague vijana hata wawili uwaweke mahali wapate kazi.
Hajui kitu anaongea.
Hiyo kupeana basi watu waende kwa Raila, hiyo ijionyesha tumequalify kuwa gavana wa Nairobi.
Hata Kijaluo inakuwa hajui kitu yoyote ndio nataka.
Kwa hivyo we mama, kuja polepole. Hii Nairobi iko na wenyewe. Wewe umekuja jana, tulie upangwe. Alafu tukienda mpaka huko kwa Uganda, tumeona huu mzee mwenye ako na akili na akili yake imsaidii. So sijui duniani siku hizi kuko aje. Unapata mtoto anazaliwa kuwa mwerevu, mzee naye anaendelea kuwa kondoo. Sasa sijui kama ni akili ndio inazeeka ama nini. Unajua mimi naheshimu wazee, lakini nikikuangalia hivi na nione huyu ni mzee mwenye hadi hezi peana advice, huyu hadi hakuna uongozi yenye anastahili kupewa. Wewe unabishania Indian Ocean, uko na share yako hapo. Kuna barua muliandikana na mwenye aliumba mbingu na dunia, ati hiyo Indian Ocean yako. We mzee, peleki hiyo ujinga yako huko. Unajua wewe ndo ulikuwa unaua Wajaluo ukiwarusha kwa maji. Wajaluo kama uko na hasira na ijaisha, unaweza angushia Museveni nusu yake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaua Wajaluo akiwaweka River Yala, akiona River Yala imejaa, wengine anaweka Indian Ocean. Sasa sijui kama maiti yao majamaa inakuonda ama unataka hiyo Indian Ocean. Umekalia uongozi miaka mingi, ujinga wako usilete kwa Indian Ocean. Kaa kwa hiyo kiti polepole. Na wa Uganda pia nyinyi mnapaswa kuwa mnaandamana saa hii. Huo mzee amewatawala sana. Chanukeni. Uongozi kama si mzuri, mko na haki ya kuandamana, kwa sababu maandamano iko kwa sheria. Kama madaktari ndo wanaandamana, je we Mkenya menye uko chini? Je we Uganda menye uko chini? Je we Mtanzania menye uko chini? Si ni haki yako ya kuandamana? Andamaneni, huo mzee atoke kwa power. Yeye ameweka tu watu wa familia yake ndio wanaongoza hapo. Hiyo ni mapendeleo, na kwa uongozi hatutakangi ujinga kama hiyo. Na hiyo ndio kwa maana ukikuja hadi hapa duniani, Mungu anapatia kila mtu roli yake. Asemi tu ati mi nitakuwa nafanya kazi na familia Uchibo peke yake. Anagawanyisha kazi. Kwa hivyo Museveni, ujipange, anytime ni mbio time. Na Sakaja, we pia unaenda nyumbani, kwa sababu palipo Sakaja hapakosi rungu, na palipo rungu hapakosi Sakaja. Sakaja one time. Kasongo pia na hizo makondoo zingine wako wengi. Asanteni.
Baba kwa 1 hour. Nimesikia mada nyingine hapa ati sisi Wajaluo nani atatupeleka kwa serikali? Tuko hapo, ndio tuko na maisha ni normal na tutoki hapo. Saa hii naona vitu zinafanyika, oh, mara Kalonzo Musyoka. Kalonzo tunakupenda baadaye, tunakupenda zaidi, lakini tunakupenda Kalonzo baadaye, tunakupenda lakini wewe ni mtego kwetu. Juu tukakupenda tena, tukupenda tena sana, oh, watarudi na hapo hapo tunatolewa mbio tena mbio. So wanangoja tupende Kalonzo warudi. So Kalonzo, pole, mapenzi yetu na wewe kwa saa hii tupendane 2032 after William Samoei Ruto kufanya nini?
Simu hajaenda, yako tu hapa.
Kumaliza.
Lakini naomba mungoje watu wawili peke yake.
Wajaluo wenzetu tutumieni akili.
Mimi na ule. Nani? Hapana.
Kalonzo sio mbaya, ni mzuri, lakini tukifanya blanda moja tu support Kalonzo, sisi na serikali Sudan tutarudi.
Wewe peke yako, wewe achana naye. Ukipea huyo mic anaenda. Aongee kesho. Kama unapea Denon saa huyo.
So hata tukiongea tupige mahesabu zetu.
Huyu sasa atasema nini? Deno go.
Tumetegwa na tumetegwa zaidi.
Unajua?
Kalonzo anatumiwa.
Alikuwa mbele ya Deno kwa bunge.
Kalonzo anaweza pata wapi ng'ombe 100 ya kupeleka Luo Nyanza bwana?
But kama ni wewe ni sawa.
Ati Gachagua anampea, ataenda wakupende. Ndio tu nirudi. Hakuna. Sasa Ruto lali. Gachagua anampigia simu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ati Raila amekufa, nirudi. Tuko hapo.
Sasa Deno amekuja na ule jamaa.
Raymond Omolo na Wajaluo wengine tukue macho. Tumetegwa. Sana sana sisi tumetegwa zaidi. Baba yenu ameenda. Tumebaki wapi? Tuko kwa Ruto. Afadhali Ruto kuliko hao wengine.
Wewe Deno, Deno ako hapo.
Hata Ruto akienda, maisha ita change na haitarudi chini, ndio itapanda zaidi.
Kuna point gani?
So zoea Ruto mpaka 2032.
Nasema Deno.
Na kuna mwenye anamtoa. Kalonzo hana pesa. O Matiang'i anauza gazeti Europe. Nani sasa anatoa Ruto? Nani?
Sawa. Sawa.
So tupige hesabu zetu. So tunategwa. Kalonzo tunakupenda, lakini tukikupenda wala tunateseka sisi Wajaluo mbaya sana. Ng'ombe tulichukua na asante. Ulisaidia Ida. Asante sana. Lakini sisi wanawake tununuliwa na wanawake si Wajaluo. Hapana. Si utupe ng'ombe, tukupe kura. Hapana. Mimi nikupigie after William Samoei kumaliza yake 32. Wacha niingie kwa watu wetu wa ODM. Raila alipewa watu wa mkono wake kazi. Wandayi, Mbadi, Paranya, Joho. Hawa watu wote hakuna kitu wanafanya. Hakuna. Hakuna kitu wanafanya, hakuna. Hao ni jina tu. Inawasaidia. Sisi Wajaluo tunafurahia ati pesa inalala kwetu na itusaidii. Ati tuko na stima na sio mali mingi, hata mali mingi inatoka, hakuna stima. Tuko serikali ni jina tu. Mbadi pesa uko nayo, umeandika Jaluo ngapi? Hakuna. Itusaidii. Inafaa tunafurahia kitu inasaidia kama jamii. Wamewachia bajeti yote, wamewachia Raymond Omolo. Anafanya yote. Na nyinyi mlikuwa rafiki ya Raila Amolo Odinga. Mbona hata nyinyi msaidie rafiki ya Raila wale wako chini. Polisi walikuwa wanachukuliwa. Hapa Jacaranda tumesupport ODM miaka yote. Mbona hawezi kuja hapa sema Jacaranda umeteseka sana. Nimechukua polisi moja hapo. Tunasema baba wewe mnafanya kazi. Hakuna. Watu wetu wanateseka tu. So ikifika 2027 hakuna kitu ya bure. Hakuna. Mimi nitauza, mimi na kura yangu nauza. Sikupei bure, sikupei mtu hata Ruto, sikupei bure. Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure.
Hakuna.
Wanatuambia wewe amka asubuhi. Wewe na kilindoko tap tap tap. Umepanga line. Yako kwa nyumba. Anakunywa chai na mkate imepakwa. Da da da. Wewe hujakunywa. Jua inakuchoma kutoka asubuhi. Una vote saa 8 mchana jua kiwaka. Anakuja anafunguliwa. Anaingia, anaingiza zake. Anatoka, anaenda. Anakuambia nikisapata nitakusaidia. Wewe na akili ndogo ni sawa boss. Akiingia nyanya yake. Kitambo yako kufikie. Miaka 10 imeisha, anaenda nyumbani. So tumechanuka. Mambo ya ukabila ndio hatutaki peke yake. Lakini kwa Ruto na tuguzi. Lakini kutoka governor mpaka MCA kama ufanyi home. Naenda kusaidia Raila, hakuna sahi. Watu wa ODM tukutane Mombasa. Hii wiki yote watu wa ODM tuko Mombasa. Wacha tu tuende. Wacha tu tuende. Lakini 2027 tuchanuke akili sana. Mimi juzi nimekuwa Bondo. Na nilitega sikio sana Ida akiongea, nikatega sikio sana Orengo akiongea. Nikatega sikio venye Kalonzo anaongea. Nikaona watu wote wanapendana kabisa na wajinga.
Ni sisi. Hawezi pigana. Raila Orengo anasema Kalonzo wetu umesimama na Raila miaka mingi sana. Jaluo anasikia. Ida akikuja na yake. Kalonzo amevunja rekodi, amekuja na ng'ombe 100. Wajaluo, tuvute aerial zaidi. Na viongozi wetu wenye wametusimamia. Tumeona kazi, kila mtu tumeona kazi yake. Ombadi yake yako unajua editing, sijui editing, unajua kufanya, unafanya editing vizuri. Lakini utoi enda nyumbani. Nani huwa wa Siaya? Wandayi. Mimi ndo Moswana, mimi ndo naongea kwetu. Hakuna stima. Gota Primary hakuna stima. Mimi ndo nifike kwa lami, nimetembea karibu 3 hours. Hata tunaambiwa tuko serikali. Bandera inateremka Luo Nyanza. Na watu saidi. Wanasaidia watoto wao, mama yao na bibi zao. Raia ya chini anateseka. So tumechanuka. Ile 200 200 mnatupeanga. Mnasema kupea 200. Mwambie chukua. Yaani baie mtoto wako chips akule. Anakuja anakupanga line, anakupea 200. Anafanya 10 years. Wewe unateseka tu. So kwa two term penye Raila alituacha hapo naye tuko. Hatutoki hapo mpaka 2032 tuna support serikali ya Raila Amolo Odinga yenye waliungana. So wewe unatuambia James Aggrey Orengo, wewe ni gavana yangu lakini sikupingi. Lakini hii muungano ya UDA na ODM ina benefit wachache. Raia mwenye ako chini ya party. Tunatengeneza party yetu ya ODM hatujakataa. Lakini ikifika masaa ya kukula hautaona mahali penye Jonathan amekuita ati Mosi 1 hour umepigania ODM sana, kuja kaa hapa. Oh, wewe nimekupea kazi nyingine, enda ufanye, leteni watu wenyu wafanye. Hiyo na hakuna. So itusaidii. So tuna support Ruto free. ODM party yangu Ruto tuna support free. Hakuna kitu tunataka juu hata mkipata amatupei from free mpaka 2030. Wacha Ruto afanye free. So Luo Nyanza ni free. Nyinyi muungane tu lakini ni free. Asante sana. Museveni. Oh, pole kwa Museveni, Museveni. Kwa dakika moja tu Museveni. Hatuwezi ongea kwa Museveni sisi wa Kenya.
Wacha niongee hapa niambie hao watu anarudi.
William Ruto, chukua NYS
Na Kanjo.
na Kanjo peleka Uganda.
Na traffic police, na traffic police.
Mwanajeshi ya Kenya hawezi enda kupigania Uganda.
Ama tuchukue
Hiyo ni NYS. So Museveni, wewe ni mzee.
Chunga ulimi.
Heshimu miaka yako, heshimu
ulimi.
ulimi yako.
Yes.
Uganda mko wengi Kenya,
Wanafanya umeme.
na muna nyinyi ndio mmefanya vitu zetu zikarudi chini zaidi.
Yes.
Msifanye tuambie Ruto Uganda tuweke lockdown.
Fanya ile kitu.
So chunga Museveni, ukiongea chunga. Tuisahau juzi tu ulifunga watoto wetu. So wewe ni mzee, ongea kama mzee. Wacha kuongea ngana ya maraji.
Asanteni sana wa woman. Ada ya nyona ni bwana Gachagua.
Vizuri. Mimi kama engineer, siasa yangu sasa watu wameanza kupiga siasa ambayo inatakikana. Si ile siasa ya kufuata watu mbio. Mimi nikianza nataka nianze na hii ya serikali. Mimi nilikwambia bado nitasema Jacaranda, mimi niko kwa two term. Lakini kuna wale watu kwa two term hawafanyi kazi, lakini wanataka tuwakuje tuwasaidie ya kupiga content, serikali ifanye nini? Isonge. Na hao ndio wanaweka serikali inakuwa na kazi ngumu. Sasa hiyo ukiangalia Nairobi County, madaktari wamegoma, watoto wanakufa Kenyatta, watoto wanakufa hapa Soweto. Hizo ndio vita ambayo tunataka tuseme kama watu wana support serikali. Na mimi nilisema hapa my friend, na mniangalie sura yangu.
Tunakuona vizuri.
Unaniona?
Yeah, kabisa.
Sisi kama watu wa ODM, nilikwambia Baba Raila Amolo Odinga alituambia tuko kwa broad based government. Na broad based government inatoka from wakati Raila Amolo Odinga alisalimia na Uhuru nani na William Samoei Ruto mpaka 2027.
Kwa hivyo sio two term.
After 2027 ile maendeleo itapatikana kwa serikali ndio itaweka serikali itapigiwa kura rais. Sasa kama unafikiria umekaa hapo nde ati wewe ni CS Opiyo Wandayi, umekaa hapo nde unafikiria wewe ni sijui mara CS ya energy na sijui nani, ati ufanyi kazi because Engineer Kevin atakuja kutetea Jacaranda, my friend, this time round tumekuwa wajanja zaidi. Lazima hao vijana wetu wote wasaidiwe. Lazima hao wa Kenya wapate dawa kwa hospitali. Lazima mimi nataka niambie viongozi wote ambao wamepewa kazi. My friend, musaidie William Samoei Ruto kudeliver. President William Samoei Ruto, mimi kama engineer, mimi nakupenda sana. Lakini tafuta wale viongozi ambayo unaweza fanya nao kazi, ambayo wanaweza deliver kuliko wale wakora ambao uko nayo. Kazi yao ni kuongeza mabibi, kazi yao kutembea kwa bali Nairobi, hawakuna baa ambao wajui Nairobi. Hiyo ndio muona sisi juzi nilienda nyumbani nikaweka mkutano ati engineer, wewe uko kwa serikali. Nikasema yes. Hata sisi baba alituacha kwa serikali. Sisi watu wa tamu. Niliuliza swali moja sikujibu. Utajibu nini? Na barabara ya mimi kwenda kwetu ijaisha.
Hiyo ni kazi ya mbunge.
Kazi ya mbunge, mbunge kazi yako unajua kazi gani? Kazi ya mbunge yeye ana oversight the government. Na ana lobby from the government.
Barabara za kuingia ni za.
Government kama hawezi lobby kwa government, my friend, kama wewe ni mbunge Dr. James Nyikal, mimi ni jirani yako, my friend mzee, kwanza umeenda term mbili, term tatu, chini ya tatu. Funga tu virago pole pole, funga bag yote. Uweke hizo vitu zote, maya yako iweke kwa hiyo dini yako kwenda. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka kubadilisha nao maisha. Tunataka kuongea siasa ya kubadilisha maisha ya watu, si siasa ya tumbo yangu. Mimi naweza piga siasa saa hii, mimi nikipewa nitakula, wewe utakula nini? Hiyo ndio kitu ambayo tunataka tuongee kama sisi wabunge wa Kenya wa Jacaranda na Kenya yote. Hatutaki tuongee mambo ya tumbo yetu. Mimi nikirudi kwa hii mambo ya Museveni, my friend, msichukue Museveni bure. Museveni amezeeka. Mtu ako na miaka milioni 1, my friend, akili yake imepungua. Mimi siwezi chukia Museveni hata moja. Museveni akili yake imerudi kama ile mtoto yako ya miaka 1. Museveni hata sasa hawezi campaign, kazi yake naona vitu zingine campaign Uganda hivi. Sasa hiyo mtu unapigana naye nini? Akili yake imerudi kwa matako yake. Afikiri. Museveni anajua vizuri sana Kenya ndio nchi ambayo kuna wanajeshi kuliko Afrika mzima. Sasa Kenya, wapolisi wetu wa GSU na KP wanatolewa hapa wanaenda kupigania Haiti. Lakini Haiti na US wako jirani. Kwa nini walichaguliwa Kenya? Mimi nataka niwaambie Uganda, wacha ujinga yenyu. Hiyo mtoto ambaye ulizaa na huyo mtoto yako anaitwa Muhoozi ambaye ulizaliwa na Besigye. Chukua hiyo mtoto rudishie Besigye. Hiyo mtoto si yako, heshimu Kenya. William Samoei Ruto, sisi supporter wako, nataka usimame kidete. Huyu mzee ndiye alitanganya mjaluo wetu wa Wajaluo amekufa kwa Lake Victoria juu ya huyu mzee. Yeye ndiye aliamuka juzi akasema atachukua Kenya mpaka Naivasha. Bado sisi tunacheka na yeye, yeye amesema atachukua nini? Goshen, my friend, tumbafu yeye. Sisi Kenya sisi waoga. Na Uganda tutachukua na minute. Uganda ni nchi kadogo sana. Nchi ukienda ndizi ndio mingi kuliko watu. Ndizi iko kila mahali. Hakuna watu Uganda. Uganda bako bado kuna nyumba ya nyasi. Sisi nataka niwaambie Kenya hii. Uganda sisi hatuogopi, sisi hatuwezi ongea na wajinga. Nyinyi my friend, Uganda ni nchi kadogo sana. Wewe heshimu Kenya. Hiyo mchezo ya Uganda nataka kuwekea Kenya my friend. Sisi Uganda tukikuja ni siku moja tu. Hata 1 hour.
Uganda tumeclear kila kitu, kila kitu inanuka moshi. So hizo puzi ya Uganda, my friend. Museveni, wewe ukizeeka, wewe umekaa kwa hiyo kitu almost 40 years ama 36 what? Wakati hata sikuwa nimezaliwa, hata sijui kama nitazaliwa. Hata sikuwa najua kama babangu atakuja kwa mamangu. Wewe umekuwa president mpaka saa hii. Wachana kiti, ule kijana mdogo aendeshe hiyo nchi. Kama akili yako imerudi nyuma, wachana nayo. Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo ya Nairobi. Nairobi hii najua nitakosa watu wengine.
Sio mimi.
Nataka nichokoze watu wengine. Si wewe. Mimi kama engineer, mimi nilikutana na babu.
Yes.
Babu nikaongea na yeye. Nikamwambia babu, ile kupenda ambayo nimekupenda, mimi hii Nairobi inakuanga na sumu mingi sana kwa unaona Sakaja alikuwa the super senator. Sakaja sasa amekuwa scrap governor.
Praise governor.
Yeye alikuwa super senator wakati alikuwa anasimama senator, sasa ni scrap governor. Inaharibu jina. Mimi nikamwambia babu, babu, hii Nairobi wachana nayo. Mimi nataka tukupiganie ukue sisi kama Luo Kingpin. Hii gavana nitakuja kuharibu jina yako. Babu aliniambia, engineer, mimi nimekusikia, lakini nitakupea jibu hapa mbele, ningoje kidogo. Lakini maombi yangu hii gavana wa Nairobi, hii Nairobi iko na kaswende mingi.
Chupee naye.
Tuachie Bazu.
Mimi nataka niwaambie
Kagure.
hii Nairobi, mtu ambayo amesimama na Raila Amolo Odinga, mtu ambayo ako na mfuko, mtu ambayo hata wewe uko hapa, wale walienda Bondo, sitaki niwadanganye. Najua unataka niseme Bazu, Bazu si mtu yangu.
Wewe ni failure.
Mimi hata sijaongea.
Mimi nataka niwaambie hapa Nairobi, kama Mungu, kama hapa Nairobi kuna hakuna ukabila, mama ambaye amesimama na Raila Amolo Odinga, kama ni Mungu anaweza peana kiti, na nyinyi wananchi mkae chini mfikirie na akili yenu vizuri. Kama mnaweza muka asubuhi, tuache mambo ya ukabila. Kenya Nairobi hii, mtu ambaye anaweza kuwa gavana Nairobi hii mzuri, ambaye anaweza fanya kazi deliver, ni hii mama anaitwa Kagure.
Akwende huko. Kagure nani? Akwende. Hatuwezi ongozwa na mama Nairobi.
Huyo ni mlevi, achana naye.
Unajua wewe ni chokora.
Hatuwezi ongozwa na mama Nairobi.
Unaona hata vile unakaa, mdomo yake imefura kama donut.
Hatuwezi ongozwa
Unaona mdomo yake imefura kama donut. Hata akona kila kitu kwa mdomo. Ni mlevi, hata amelewa sasa, yakuja atalala wapi?
Ah, tumeelewa.
So mimi nataka niwaambie, hiyo mama kwanza, ukiangalia hii mama amesimama na sisi hapa kwa bunge. Hii mama amesimama na sisi hapa. Hii mama wakati leo watu walikuwa kwenda hapo, mimi sikuenda. Alitoa gari. Hii mama alisimama na sisi wakati ulikuwa mambo ya kwenda kwa sport, hii mambo yetu ya bunge la AFC. Hakuna mama ambaye amesimama na sisi kama Kagure. Hiyo ni ukweli, tuache uongo. Nataka wewe akanunua paka boots kwa wachezaji wetu, paka manguo. Tukue watu ambayo tukisasaidiwa unakuwa na shukrani. Tuache tumbo kubwa. Unaona? Saa hii mama amesema na watu wengi sana hapa bunge la wananchi. Na tunawajua. Na sio hatuwezi ila jina. So nikimalizia, mimi nataka niwaambie, huyu ndio mama mimi namuombea Mungu. Mimi sitaki kukutana naye, lakini kitu ambacho amefanya ni kitu mzuri sana. Mimi naombea Mungu 2027 kama atakuwa hai, nataka kuwe governor. Na Babu Owino ndugu yangu, Kingpin. Kingpin. Hiyo tu. Thank you very much.
Babu ni president.